Yo! Abana bange mawe. Yo! Mawe. Abana bange mawe. Abana bange kyayetwa wa bibi. Kyayetwa wa bibi mawe abana bange.
Naitwa Nashtoti, nilikuwa na watoto watatu, wawili ndio walifariki, wote walikuwa wa kike. Kwa hiyo nilikuwa niko huku kibandani. Nilipokuwa kibandani nikaja na maji. Kwa hiyo nilipokuja na maji nikayaweka ndani, nikaja na watoto wangu. Nikasema mkae hapa nitawakuta nakuja, ngoja nielekee dukani. Nikaelekea dukani, ila baadaye nilikuwa nimembeba huyu mtoto watatu. Nikafika pale chini, sijui nielezeje kama kitu gani kiliniingia kwenye mgongo, nilikuwa nimembeba mtoto. Nikasema ngoja nipumzike hapa kwa nani? Kwa bibi yangu. Nikakaa, nikamwambia bibi yangu, ila kuna kitu kiliingia kwenye mgongo, ngoja nikae hapa nipumzike. Kitoka mimi nitaendelea nani na safari. Basi nikakaa hapo, nimembeba mtoto, nikamaliza, nilikuwa nimembebea humu kwenye nani, nikambadilisha, nikambebea humu kwenye matiti. Basi nikakaa hapo, nikakaa. Baadaye nilikuwa sina, niseme kama nilikuwa sina na habari yoyote. Mume wangu akaja anakimbia, kuja anakimbia akasema, wewe bado uko hapa? Nikasema ndio. Kilichotokea nyumbani unakijua? Watoto unao? Nikasema nimewaacha nyumbani. Hajaniuliza maswali mengi, nikashika nanili njia, mimi nikawaacha huku, nikakimbia, nikaja huku kuangalia wale watoto niliowaacha ndani. Nikaja hapa, nikazunguka huku nanili nyuma, nikakuta mlango umefunga. Nikazunguka hivi mbele, mlango hapa mbele, nilipofika hapa mlango wa mbele ukashuka, ukaenda chini. Moto ulikuwa umesha tambaa nyumba nzima yani. Nikaangalia kilichonisaidia hapa ni kitu gani. Nikaanza kupiga mayowe, kupiga mayowe, watu wa karibu hata na wa mbali huku wakafika hapa. Vijana wa huku sehemu za karibu karibu huku wakaja wakaanza kunisaidia, wakaanza kunanili tafuta vijiti hivi wakavinanili vijiwe hivi, wakamaliza wakaanza kushika jembe, wakaanza kulima kutafuta miili ya watoto wangu. Mimi nilikuwa hapa ninalia, natafuta watoto, watoto hawapatikani, natafuta watoto, watoto wako wapi? Wa kwanza wakampata, baadaye ni muda muda na wa pili wakampata. Hapo nilikuwa sina sare, kulikuwepo na nyasi, ila kuni zilikuwa haziko kwenye mafiga, nilikuwa nimeshazitoa maana chakula kilikuwa kimeshaiva, nikakiweka hapa nanili pembeni, nikatoa zile kuni, mafiga nikayaacha yatupu. Basi kwa hiyo mimi nilitoka, nikawaambia watoto mkae hapa nitawakuta, wakasema ndio. Mimi nikatoka, nilikuwa sijawafungia kwa sababu nanili kufuli za nyuma kulikuwa na mlango wa kufuli, ila wa hapa nanili tulikuwa tunafungia kwa ndani. Mizigo ilikuwa ni nne, alafu kuni zilikuwa nyingi. Zilikuwa upande wa juu huku, nyasi zilikuwa upande wa hapa wa chini.
Kwa jina mimi naitwa John Pascrates John, ni mkazi wa Mbembe, kitongoji Mbembe. Mimi ni baba wa watoto waliofariki hapa tu kwenye tukio. Mimi nilikuwa kazini, baada ya kutoka kazini na kuja maeneo Ndio nikakuta nimepatwa na majanga ya moto, lakini sikuweza kufanikiwa kutoa ile nani miili. Nilijaribu kujitahidi lakini ikashindikana. Ndio nikawa nimetoka hapo nikapiga mayowe ili niangalie kama nitapata msaada wowote. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu ndo nilipata msaada, ndo akawa amefika akaweza kupigana ili waweze kunani kubomoa ile ukuta, wakawa wamefanikisha kubomoa ukuta. Baada ya kubomoa ukuta ndo wakawa wamefanikisha kupata ile miili ya watoto wangu. Watoto wangu wanaitwa Justa John, ana umri miaka 9, na mwingine wa pili anaitwa Juliet John, ana miaka 4. Kazi zangu najishughulisha na uvuvi pamoja na kilimo. Hili tukio kwa namna moja ama nyingine limeniathiri kwa kweli, sina jinsi, ila ndo hivyo imeshatokea la kutokea. Ila pamoja na hayo namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunipatia nguvu na msaada wa watu ambao wamefika hapa kunisaidia. Nawashukuru sana. Nyumbani tulikuwa tunatumia jiko la kuni, ina maana hilo jiko lilikuwa ndani ya nyumba, lakini tumekuwa tumetenga chumba maalum kwa ajili ya kupikia. Ila hicho chumba kilikuwa hakina nyasi, na mimi hata najiuliza sijui imekuwa kuwaje mpaka inatokea huo moto, lakini ninavyohisi labda watoto watakuwa walichezea ndio kawa kumetokea hilo janga.
Mimi naitwa Zefrin Joseph, mwenyekiti wa kitongoji cha Mbembe, kijiji Rwagati, kata Kemondo. Kutokana na tukio hili ambalo limetokea jana, wakati wa tukio linatokea nilipata taarifa, nilikuwa nyumbani kwangu. Hizi taarifa kuzipata ilikuwa majira ya saa 2. Na wakati huo huo tukio lilitokea mida ya saa 1:30 za usiku. Baada ya kupata taarifa hizi nikaja moja kwa moja kwenye tukio, nikakuta wananchi kwa kweli wameshatoa msaada mkubwa wa kutoa mwili wa kwanza na mwili wa pili, tukaendelea kusaidiana kwa ajili ya kupata mwili wa pili. Na hapo hapo tukaweza kuupata mwili wa pili. Baada ya kuupata basi nikatoa taarifa kwa uongozi wa juu, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtendaji wa kata. Baada ya kutoa taarifa hiyo nikaelekezwa kwamba nitoe taarifa polisi. Nikawasiliana na polisi moja kwa moja, tukawasiliana, wakasema kwamba wako kwenye kikao wilayani. Lakini wakasema moja kwa moja watakuja baada ya kumaliza kikao, watakuja moja kwa moja hadi kwenye tukio. Na hapo hapo tukaendelea kuwasubiri, wakasema tuwasubiri hapa hapa pamoja na uongozi ambao ulikuwa umefika wa mwenyekiti wa kijiji. Mpaka hapo mida ya saa kama saa sita, saa 6 hivi, saa 7 ndio tukawa tumepata maaskari wa kuweza kufika hapa na kuchukua maelezo yote. Lakini tukio lilitoka ya kwamba wazazi walikuwa wametoka, baba alikuwa ameenda kazini, mama ndo alikuwa ametoka, amepigiwa mtu simu anaenda kumhudumia kibandani. Sasa baada ya kufika kibandani, baba akawa anatoka kazini ndo anakuja kwenye maeneo ya nyumba. Ndio akakuta moto tayari umeshika moto, nani nyumba imeshika moto. Baada ya kushika moto, saa kuona la kufanya, alichokifanya ni kukimbilia mke wake kumuuliza watoto unao? Na mama akasema kwamba watoto hana, kwamba wako nyumbani. Sasa akawa amemweleza kwamba tayari nyumba imeshika moto na watoto watakuwa humo humo ndani. Ndio basi tukio likawa limetokea hivyo. Lakini mimi kama mimi mwenyekiti wa kitongoji nilikuwa naomba kwa yeyote yule ambaye atakuwa ameguswa kwa hali hii na tukio hili Ambaye atagusa kwa namna moja au nyingine aweze kutoa msaada wowote ule, kwa maana ya kwamba wazazi waliobaki pamoja na mtoto wao mmoja hawana hili wala lile, kwa maana kila kitu ambacho walikuwa nacho chote kimeungulia humo humo ndani kwenye nyumba. Na pia tunaiomba serikali kama serikali iweze kutoa msaada wowote ule wa kuweza kuwasaidia hawa wazazi, angalau chakula na chakula chao ambacho walikuwa nakitegemea zaidi zaidi kilikuwa humo ndani, vitu vyao mbalimbali vilikuwa humo ndani, vimeungulia humo ndani. Kwa maana hiyo tunaiomba serikali kwa mkono wake iweze kusaidia.
Karata Ramadhani ni kaimu mkuu wa kituo katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Kagera. Pata taarifa la tukio la nyumba kuungua, lakini kuna watoto wawili walifariki. Na taarifa hiyo tulipata leo mida saa 1:30, lakini tukio hilo lilitokea jana mida saa 1:30 jana. Mpaka tumefika kwenye tukio, chanzo cha moto bado tupo katika uchunguzi. Sisi tuliofika na kubaini vitu mle ndani hatukuona kitu chochote ambacho tulichokuta mle ndani, lakini tulivyochukua taarifa wakasema kulikuwa kuna vitu vingi ndani mule, kuna vitanda, kuna meza, kuna vitu vingi tu ambavyo vya ndani, lakini vyote vilikuwa vimeshaisha. Katika sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunatoa sana elimu kuhusiana na wananchi. Tumetoa elimu kuhusiana na nyumba ambazo wanazo sasa hivi chini wasiweke zile kapeti za majani au za nyasi, kwa sababu wanawacha watoto ndani wanachezea vibiriti, wanachezea, baada ya muda vinashika mule ndani ya ile nyumba. Sasa tunawahisi, tunatoa elimu wasiweke zile nyasi, waweke sakafu tu za kawaida, hata ni ya udongo, lakini yale manyasi sio mazuri.
Naitwa Innocenta Kasmiri Ngoi, ni katibu wa afya hospitali ya wilaya ya Bukoba. Usiku wa kuamkia leo mida ya saa 9:30 alfajiri tumepokea miili ya watoto wawili walioungua, walipata ajali ya moto, kwa hiyo wameungua, miili yao imeungua. Tayari tumeshaihifadhi mochwari. Taratibu zitaendelea endapo kikosi cha polisi kitafika kwa ajili ya uchunguzi zaidi.